Kujiamini, kuwa na matumaini, kushikamana kwa pamoja. Hakuna kitu kingine zaidi ya kuwa pamoja, kupambana. Unajua sisi hatuna pressure wala. Watu wanaweza kufikiri tuna pressure. Sisi hatuna pressure. Sisi tuna matumaini na malengo basi. Tuna pressure. Tuna matumaini na malengo. Inshallah tutapata matokeo. Tumepata matokeo Afrika Kusini, tumepata matokeo Nigeria, tumepata matokeo Tunisia na Bamako vile vile kule maana tumepata matokeo. Nafikiri hakuna klabu yoyote katika mashindano ya CAF imewahi kushinda mechi tatu away kuanzia hatua ya makundi kwenda mbele. Kama yupo mniambie. Kwa hiyo sasa sisi pressure nini kama tumewahi kufanya hivyo? Sisi tunajiamini, tuna malengo na matumaini.
Priva haiishi mpaka ishe ndipo ifike tamati. Young Africans wanaenda ugenini kucheza dhidi ya USM Alger. Pengine sasa mkiwa kama uongozi na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo, ni kitu gani haswa mnazungumza na mnatiana moyo kwa namna gani ili kuhakikisha mnaenda kuchukua tajiri la kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza na kuweka historia kwa kipindi ambacho unaitumikia klabu ya soka Young Africans?
Kwanza tunajivunia mafanikio tulionayo. Mafanikio makubwa sana katika historia ya mpira wa Tanzania. Cha kwanza. Cha pili tunajivunia nafasi tuliofika na tunajivunia historia ambayo tulikuwa nayo. Kwa maana ya tumecheza mpaka hatua ya finali. Hilo ni jambo la muhimu sana kwetu sisi. Kwa hiyo mpaka hapa tulipo, kwanza tunajivunia. Pili, tuna matumaini kama ambavyo nimesema hapo mwanzo. Ni lazima tupambane kufa kupona katika huo mchezo. Tukishinda tutamshukuru Allah, tukifungwa vile vile tutamshukuru Allah. Chochote watakachopata sisi tupo tayari kupokea, kwa sababu hapa tulikofika ni mafanikio makubwa and we need to be proud of it. Kwa hiyo kitakachotokea sisi tukishinda kama tumeshinda, na tukifungwa vile vile kama tumeshinda.
Pengine labda magoli mawili si mtaji mkubwa kwa upande wenu.
Magoli mawili tumeshinda na Rivers 2. Kwa South tumeshinda. Huyo Marumo si mnaweza mkamchukulia poa kwa hivi. Nyinyi ni wachambuzi na waandishi habari. Nguvu ambayo timu inatumia kwenye mashindano fulani ni tofauti na inayotumia kwenye mashindano mengine. Kuna wakati Chelsea alibeba UEFA Champions League akiwa nafasi ya 6 kwenye ligi. Nimekosea? Kwa hiyo plan huwa zinatofautiana kulingana na mashindano. Kwa hiyo sisi tulienda kushindana na Marumo ambao alikuwa amewekeza plan na nguvu zake zote kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba alikuwa ameweka jitihada kubwa. Kwa hiyo unaweza kupata magoli mawili dhidi yake katika uwanja wake wa nyumbani. Kwetu sisi ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo mtaji wa magoli mawili kwa USM Alger, yes, ni mkubwa. Lakini kumbuka linapoanza goli moja ni mwanzo wa goli la pili. Kwa hiyo sisi tukipata magoli mawili tumesonga mbele. 2-1 tunakwenda kuamua kwenye matuta. Kwa hiyo sisi tunachojua kabisa kwamba plani yetu ni kwenda kupata magoli mawili ugenini.
Tumalize na hili hapa mtani na rafiki yako kipenzi bwana Ahmed Ally mwenyewe anasema amekwisha kutangulia wao kama USM Alger. Pengine labda una lipi labda la kuzungumza katika hili?
Kwanza mimi siongee na watu ambao muda kama huu wanafikiria kwenda kutafuta daladala. Mashabiki wa Yanga wanafikiria kwenda kupanda ndege la mama. Kwanza sisi ndo klabu pekee ambayo rais amekaa chini, amefikiria, ametupa ndege. Kwa hiyo cha kwanza ni kama mtu ambaye anapata privilege kutoka kwa rais. Siwezi kumzungumzia mtu ambaye yuko Sango la Chole, sijui anatoka Mbande leo anaenda sijui wapi kwenda kufanya shughuli zake. Sisi tunafikiria mambo makubwa ya kumwakilisha mama kimataifa. Rais wa nchi anasafiri anakwenda nje huko, akikaa na marais wenzake wanajadiliana kuhusiana na masuala ya michezo. Mama anaweza kusema ni kweli mwaka huu tumefika finali, hayo ndio mambo ya msingi. Lakini kwa maana ya sijui makolo sio unafanya nini, wasio wamekufa, marehemu wazungumzi vibaya, sio alishakufa kiume, amesema wenyewe. Sisi tunaenda kuwakilisha nchi, tunaenda kupambana.